Ehe, nimeona umenyosha mkono. Simama.
Oh, pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Ndoa yahitaji uvumilivu, ndoa ni safari ndefu, usipovumilia lazima utatola.
Madam, kama unakumbuka vizuri na siku ile nilikwambia kwenye ndoa yangu napitia changamoto sana. Kwa kuwa wewe umekuja, utaweza kunitatulia hiyo changamoto.
Madam.
Ehe, unataka kusema nini?
Sasa sawa. Kwanza naweka hii nanili. Mimi madam naongea kwa huyu. Mimi iliwahi kunitokea hiyo. Ilishawahi kunitokea kwa sababu kweli kuna changamoto kwenye ndoa. Huyu mwanamke anasema kwa kulalamika kwamba hajapata mtoto, eti ataomba tu Mungu. Mimi nashangaa. Lakini sasa yeye ndo shida. Alianza mapenzi akiwa mdogo.
Nani?
Huyo.
Umejuaje kama yeye ndo shida?
Si jirani yangu.
Jirani yako
Jirani yako, huyu jirani yako.
Yaani ndiye mbona mchungaji umbea nini? Wewe umejuaje kama huyo kwamba ndo shida?
Si ni jirani yangu.
Unamtetea kwa kama mwanamke.
Aliniambia matatizo yule.
Basi nataka basi nani wewe jamaa unasikia? Huyu hapa anamjua mke wako sana. Kwa hiyo nataka huyu mchunguze sana, huyu muangalie macho mawili. Umesikia? Amesema Ah, macho manne.
Ana macho manne. Si ana macho manne huyo.
Ah, mimi nataka
Madam, mimi nimekuambia unitatulie shida yangu, lakini watu wengi wananiona mimi kama nimekosea.
Hujakosea.
Nakwambia ukweli.
Hilo swali lako nakusaidia, usijali.
Kweli madam?
Ndio.
Asante Mungu. Kweli. Nashukuru sana.
Hivi mke wangu, unalalamika kwa madam kwamba wewe ninakulalamika kwamba uzai ufanyaje? Shida lakini si unaifahamu.
Shida nini kwani?
Shida. Kwa hiyo ile TV nimenunua kwa ajili yao ndo mmeo.
Bora kama TV tunaangalia wote.
TV naangalia mpaka saa 8 za usiku mimi nishasinzia. Na asubuhi naamkia kwenda kazini. Saa 10 na ngapi bado uko kwenye TV. Mke wangu tazaa kwa staili hiyo.
Mimi nilisema hamkunielewa. Huyu jamaa akaanza kusema oh, Mbeya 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 Mbeya, wewe mimi naishi Shinyanga. Mbeya ya wapi?
Sumbawanga.
Acha umbea kupatia miji hapa. Kwanza uje kuoa wewe.
Mimi nimeoa.
Uje kuoa.
Mimi na wewe nani ameoa?
Cheki yule kwa jamaa na mwanamke malaya kweli anamsumbua. Kidogo tu anagombana.
Umejuaje tena bana?
Sinaona mara huyu mara yule. Anamke malaya kweli. Sijapata kuona. Unakwenda mwanamke malaya kwa jogo wangu na watatu nani?
Au ulikuwa unamnyima mume wako mwanafunzi wangu, ulikuwa unamnyima usiku.
Ngoja tu madam nikujibu. Mimi huwa simnyimi hata. Ila yeye anatafuta sababu ya kuwa mwanamke mwingine. Kama anataka kuoa yeye aoe tu. Kama anakosa sababu. Sio kwamba nisingizie sijui namnyima nini, haya yote ameleta tu yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ulikuwa unampatia kabisa.
Ndiyo madam, yaani kila kitu alikuwa anapata kabisa. Yaani yeye amekosa tu sababu ya kuoleta mwanamke mwingine. Kama wewe unataka kuleta wewe leta tu bana.
Ah, kumbe unataka nisogeze mke mwingine, si ndio?
Sababu wewe sogeza tu.
Sasa wewe unakuja kulala saa ngapi?
Yaani na muda yani muda mwafaka kabisa.
Jamani, kwenye pilau mzingatie.
Kwenye kahawa.
Hivi wewe umekuja kusoma au umekuja kuuliza mambo ya pilau?
Wewe anasema nataka wewe mke mwingine. Mimi kwenye pilau nizingatie tu.
Wewe.
Hawa ndio wanaokota mifupa kwenye harusi hawa.
Cha kombe.
Halafu wewe kwa nini unakuja darasani umelewa?
Oh, maisha yangu anakuhusu. Wewe mwenyewe umekuja kusoma hapa ukawa kukimbia.
Hapa ni darasani bwana, haitaki kulewa.
Yahitaji uvumilivu.
Asante mwalimu.
Nakusikiliza.
Changamoto yangu ni kwamba huyu mwanaume hatoagi hela ya matumizi. Pia ananifuatilia sana, hata kama akinikuta niko Mambo tu ya wanaume wanaume huko, hamkai kwa kutulia.
Ehe.
Changamoto nyingine, huyu mwanaume
Aduh, bobo. Wajib pa bitu
changamoto nyingine, huyu mwanaume.
Haya, mwingine.
Asante mwalimu. Kiukweli mimi yani sina changamoto, lakini nina tatizo kidogo.
Sema.
Hapo nyuma sikuchagua mwanamke ambaye anafaa tabia, bali nilichagua mwanamke mzuri. Kilichonifanya mpaka leo kimeniponza. Mwanamke huyo amemuona kwa sababu nilichagua mzuri, si anayenifaa, anayewafaa. Basi wamemchukua. Wamemuona na wamemchukua. Nimebaki mwenyewe tu hapa.
Hamjambo? Marhaba za nyumbani. Salama. Familia hawajambo? Nzuri. Basi nimekuja na mwanafunzi mgeni, tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo amekuja kujiunga na shule yetu, shule ya ndoa, shule inayosaidia masuala ya mahusiano na ndoa. Mwanafunzi karibu sana. Hawa ndio wanafunzi wenzio, karibu sana. Wapo waliooa na wengine masingo. Sawa sawa. Karibu tukae mbele, nafasi nzuri tukae.
Karibu mwanafunzi mgeni.
Haya, vizuri. Wanafunzi, leo katika somo letu, lakini kabla tujaingia kwenye somo, naomba nitambue uwepo wa wanafunzi wageni ambao umejiunga na shule yetu. Utasimama na kujitambulisha jina lako, wanafunzi wa kufahamu. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Thomas Nyibe.
Ehe.
Mimi nimekuja na changamoto ya ndoa.
Hebu elezea kidogo changamoto hiyo tuisikie.
Ukitoka kidogo tu unamkuta ana mwanamke ndani. Changamoto yangu ndio hiyo.
Mwingine?
Asante. Kwa majina naitwa Azizi Gwisu Kaluguru.
Azizi Gwisu Kaluguru.
Kaluguru.
Asante. Mwingine?
Kwa majina naitwa Agnes Josephat Paulo.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
Hiyo familia mna changamoto gani? Simama kidogo tuisikie. Karibu. Nani? Karibu. Asante. Wewe hebu simama hapa. Wewe mbona kila siku unakuja umechelewa?
Kweli mwalimu, nachelewa kulingana na pilika za kazi.
Kazi gani hiyo? Hebu eleza. Kila siku unakuja, hebu taja kazi yako. Una kazi gani wewe?
Nafanya kazi za biashara mwalimu.
Biashara. Sasa nakuonya wewe mwanzo na mwisho. Unasikia? Haya.
Usipovumilia lazima utakimbia, usipovumilia lazima utatoroka, usipovumilia lazima utakimbia. Vumilia mama, oh vumilia baba.
Okay, naomba utulivu. Wanafunzi, leo tutasikiliza changamoto za familia mpya. Mgeni hapa tayari ameshasema changamoto yake. Kwa hiyo tusikilize na upande wa pili, tusikilize changamoto zenu ili tuzisikie. Changamoto gani zinazowasumbua? Karibu eleze changamoto zinazowasumbua.
Mwalimu, changamoto ya mke wangu yaani tunashindwa kuelewana kwa siku amenipangia. Maana kwa wiki tendo cha ndoa tunalili mara moja.
Sasa ndio kitu ambacho tunashinda kuelewana.
Kwa wiki mara moja?
Ndio mwalimu.
Ndoa ngumu.
Mwanamke hao kamalaya katamsumbua kweli. Mimi nakwambia nakafanyisha na jogo wangu wanawake hawa. Huyo
Wewe unajuaje jogoo?
Mimi nakwambia hivi. Huyu ana mwanamke malaya hapata kuona.
Wewe unamjuaje jogoo?
Mimi nakwambia kweli, mimi hata unichukia una mke malaya. Mwanamke kila mwanamke
Kumshuhudia wapi? Nishawahi kumshuhudia wapi? Niambia mimi malaya wewe.
Ulikuwa umekaa
Unasikia Wewe unikome unasikia?
kila mtu.
Unaona ni single boy.
Sasa mwalimu.
Sikilizeni. Mbona kelele sana mmezidi jamani?
Madam sikiliza.
Twendeni kwanza tukapumzike alafu turudi.
Haya, isha hilo.
Pombe ne, na pombe ne.
Pata elimu ya ndoa ni bure, pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Ndoa yahitaji uvumilivu.
Nione hivi kwamba kadhalika mimi niko sio mimi na maandalizi ya kuoa.
Wewe kabisa.
Nimejua 500,000 natafutiwa kwa msikiti kazuri, baba nakaa pale.
Mimi nataka nimchukue.
Unachukua wewe, eh?
Lakini nimemuelewa madam.
Madam mwenyewe nishakumapproach wewe. No, wewe kakaa wewe huyo.
Au huyu cha kunusa
Mwanamke malaya wewe.
Na ndio maana hamuowi. Hivi nyewe mmekamilika kweli nyie?
Mke wangu twende, mke wangu. Twende, twende usije akakuiba mamangu.
Oya, cameraman. Kuna cameraman anatusumbua huyu.
Wewe ni cameraman?
Lakini kuna bwana Majogoo kule ametulia. Eh? Wewe. Hivi wewe unamuelewa mwalimu kweli? Unamuelewa mwalimu? Aliachwa na nani?
Na mke wake. Mke wake
Aliachwa.
Sasa hivi usingo dola mchanganya hata tuelewe.
Ila mimi nashangaa mabondia pale. Unaona mabondia?
Yaani jamani
Kwa kutulia jamani, ukikaa ukatulia
Hayo ndio matatizo kwa Bamedi. Hayo ndio matatizo kwa Bamedi. Hayo matatizo ndio kwa Bamedi. Wewe ulimtolea mahali wewe. Mnachukua chukua tu wanawake wa mabao, utasumbuka wewe. Nakwambia utasumbuka wewe. Utasumbuka wewe.
Inakuhusu ile inakuhusu. Inakuhusu. Wewe kama kutulia malaya kwa na leseni wewe.
Kwanza ndio niwe kukutongoza kwa sawa.
Hivi wewe uko darasani mwalimu anafundisha kule afu nyie mna ugomvi huko. Mwalimu anafundisha huko.
Blaza. Alafu unazikuta kuja tuzichape wewe.
Mwalimu.
Wewe. Unazikuta kuja tuzichape wewe. Unaona kabisa?
Mwalimu.
Kabisa.
Aduh, bobo. Wajib paham ini.
I don't want peace. I want problems always.
Sorry, sir. Can you ask me?
Mister, shusha pressure.
Ananisumbua kila siku.
Nasema shusha pressure.
Hajavaa shati mwalimu.
Haya. Tunaanza na Rafael.
Mwalimu, mimi changamoto yangu nilikuwa na mwanamke.
Ndio.
Tulipendana sana, lakini yule mwanamke aliniacha kwa sababu ya umaskini wangu. Niliumia sana ndani ya nafsi yangu kwa sababu ya umaskini wangu. Alikuwa anadate, yaani ananisumbua sana.
Pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Ndoa yahitaji uvumilivu. Ndoa Usipovumilia lazima utatoroka, usipovumilia lazima utakimbia, usipovumilia.